Binti wa Kisabato shujaa alivyochomwa mikono yake na baba yake kwa sababu ya kwenda kanisani, huwezi ukaamini, siku iliyofuata alitoka vile vile akiwa ameungua, na siku ilikuwa ni siku ya ubatizo. Alivyofika watu walikuwa wamemaliza kubatizwa, kila mtu kamaliza, mchungaji kafunga, lakini binti akafika pale akalia, mchungaji, moyo wangu unanisukuma sana kumkabidhi Mungu, huyu Mungu wa kweli ambao nimemtambua, ambaye alimponya mama yangu, ambaye alisaidia maisha yetu amebadilika pasipo babangu kujua, akiona bado kuwa huyu Mungu sio Mungu.
Nataka kuwa mmoja wenu.
Naomba leo nijizilishe, nijikabidhi, kwa sababu ahadi yangu ilikuwa ni kumkabidhi moyo.
Nataka kuwa huru.
Mchungaji hakusita, wakampa viapo, kaapishwa. Baada ya pale akaingia ndani ya maji. Alivyobatizwa, kumbe baba yake alikuwa amepata taarifa. Baba yake alivyofika eneo lile, alichomoa lilikuwa ni panga na kuwasukuma wale waliokuwa pembeni. Bahati mbaya sana, yule binti alichomwa, na uwezo kaamini, yule binti akiwa pale chini akamwambia baba, nimefurahi kwa kuwa nimemtambua Mungu wa kweli, lakini pia unaenda kunikutanisha na Mungu wa kweli, kwa kuwa ipo siku nitamwona Mungu ambaye alimponya mama, alisaidia familia yetu ikaenda, lakini hata wewe nakusii babangu, Mungu wa kweli ni Mungu wa mbinguni, nitampenda mpaka siku ya mwisho. Mtoto akafariki pale. Yale maneno yalimuuma sana yule baba, akajulia kwa nini huyu mtoto hata licha ya kumuua bado anamtamka huyo Mungu. Akageuza shauri lake, akasema, mchungaji, kama mwanangu amekufa, na mimi naomba nimjue Mungu. Kwa nini? Yule baba akabatizwa, lakini polisi wakaingia. Hauwezi ukaamini, huyu baba katika nchi hiyo akapewa kifungo cha kunyongwa, na yeye wakati ananyongwa akasema, E Mungu nibariki siku mwanangu hiyo ahadi alionipa kwamba hupo, ili na mimi niwepo. Baba akanyongwa jela zima kwa kusikia ile story. Jela wengi walijitoa kwa ajili ya kubatizwa, na walivyojibatiza taarifa za habari zikaenea dunia, watu wengi wakajitoa kwa ajili ya kubatiza kuhusu tu kifo cha stori ya hiyo familia. Wewe una nini cha kipekee ambacho watu wakisikia watamwona Kristo? Mimi nimeleta kwenu ili mkaongelewe. Naitwa Muefesotz, njoo YouTube, na Mungu awabariki.